Kongamano la kila mwaka la walimu wa shule za upili linatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho katika kaunti ya Mombasa na kuendelea kwa siku 5 zijazo. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za upili John Awiti alisema kuwa watajadili mapendekezo ya mtaala huo mpya pamoja na changamoto zilizopo za mtaala wa sasa wa 844.
We would want to interrogate the reforms that the committee has come up with so that the head teachers themselves can also make their input so that the final product is one that is acceptable to majority of Kenyans.
Awiti vilevile alisema kuwa wanapania kuja na suluhu thabiti ya changamoto zinazokabili sekta ya elimu ili kuweza kurahisisha elimu kwa mwanafunzi wa taifa hili na vilevile kuweka masuala ya wizi wa mitihani katika kaburi la sahau.
We would want to stop cheating of national exam for our children, both in primary and secondary, and probably even at universities, so that the certificates and the results that come out are credible, things that our youth can use here internally or outside the country.
Hali ya usalama imeimarishwa huku zaidi ya wajumbe 7,000 wakiwemo washikadau mbalimbali wa elimu wakitarajiwa kuhudhuria kongamano hilo la 41. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kulifungua rasmi kongamano hilo mnamo siku ya Jumanne. Hassan Farah, Nipashe Jumapili.